MTZ TV, fahari ya macho yako.
Vyanzo makini hutoa habari makini na waandishi makini hukusanya habari, kuzichambua, kuzihariri katika ubora uliothibitishwa hapa nchini.
Ndiyo, leo tulikuwa ni kikao cha baraza la kawaida kabisa, kikao cha pili cha robo ya pili ya mwaka.
Watu wanaotaka kujenga bila kufuata utaratibu, majibu wanakuwa nayo tu, sio kwamba mtu anakuwa hajui kinachoendelea.
Na kisha kuziripoti habari zote kwa ajili ya kuifikishia jamii. Nikiripoti Wimbi la Habari kutoka Dar es Salaam.
Nikiripoti Wimbi la Habari.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam. Mimi
Karibu katika Wimbi la Habari.
Naam, ni wasaa mzuri kabisa msikilizaji wa kwenda kufahamu kile ambacho kimeweza kujiri kwa siku hii ya leo. Habari na hujambo msikilizaji wa City FM Radio, ikiwa inakutangazia moja kwa moja kutoka katikati ya jiji la Dar es Salaam. Karibu tuweze kuwa pamoja katika kipindi cha Wimbi la Habari, kipindi ambacho kinaangazia zile habari mbalimbali ambazo zimeweza kujitokeza kwa siku ya leo. Kwa muhtasari mmoja kati ya habari ambazo utakwenda kuzisikia ni pamoja na hii.
Mimi kama mkuu wenu wa wilaya pamoja na manispaa tutakuja kuhakikisha tunawarasimisha. Maana kurasimishwa ni kwamba mtakaa, nyumba zenu hazibomolewi.
Ni kwamba Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Wiliamu Lukuvi leo amemaliza mgogoro wa ardhi katika eneo la Vingunguti Mtambani inahusisha wakazi 7000 waliopo katika vyumba 4000 na mmiliki wa kampuni ya PMM Limited, mgogoro ambao umedumu kwa muda zaidi ya miaka 5. Lakini Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema uwepo wa uchumi imara na unaokua kwa kasi ni miongoni mwa vigezo vinavyochangia ukuaji wa haraka kwa sekta ya fedha hapa nchini. Na mikoa ya Lindi na Mtwara inatarajiwa kuondokana na changamoto ya kuwepo na umeme kutokana na TANESCO kufadhiliwa na JICA. Na katika habari za kimataifa utasikia habari hii, wabunge wa Uganda wamepiga kura ya kuondoa ukomo wa rais katika nchi hiyo. Karibu na anayekuendesha kipindi hiki kwa siku hii ya leo nzuri ya Alhamis Disemba 21 ni mimi Musa Khalid. Karibu tuhabarike mpaka majira saa 3 kamili za usiku. Kuwa pamoja nami msikilizaji wangu, na utakwenda kufahamu mambo mengi ama taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kujiri zikiweza kuandaliwa na wanahabari wetu wa hapa hapa City FM Radio Dar es Salaam. Namna sasa moja kwa moja tukaanze kuziangazia zile habari mbalimbali ambazo zimeweza kujiri kwa siku hii ya leo nzuri, ambapo tunaanza na taarifa hii. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema uwepo wa uchumi imara na unaokua kwa kasi ni miongoni mwa vigezo vinavyochangia ukuaji wa haraka na sekta ya fedha hapa nchini. Munira Salum Kaoneka anatoa ufafanuzi juu ya taarifa hiyo.
Akizindua mpango huo unaotarajiwa kutekelezwa kuanzia mwaka 2018 hadi 2022, Waziri Mkuu amesema uwepo wa miundombinu muhimu iliyojengwa na inayojengwa na serikali ni sekta binafsi katika maeneo mbalimbali yakiwemo ya vijijini, na ongezeko la watumiaji wa mitandao ya simu na huduma za mawasiliano ni kati ya fursa nzuri iliyotajwa kwenye mpango huo. Amezungumzia fursa hiyo kuwa ni pamoja na uwepo wa uchumi imara na unaokua kwa kasi, kwamba ikijengwa vizuri juu ya misingi hiyo wanaweza kupiga haraka hatua za maendeleo katika sekta ya fedha na uchumi kwa ujumla wake. Majaliwa amesema ameupitia mpango huo na kubaini kuwa umebainisha changamoto mbalimbali zinazoikabili nchi hii katika harakati zake za kuongeza matumizi ya huduma za fedha. Hata hivyo, Waziri Mkuu amekiri kuwa mpango huo umeainisha fursa ambazo zinaweza kutumika ili kukabiliana na changamoto hizo na hatimaye kuongeza matumizi ya huduma za kifedha. Aidha, amewataka wajumbe wa Baraza la Taifa la Huduma Jumuishi za Kifedha waandae mpango mahususi wa kutoa elimu Vijijini kuhusu faida na umuhimu wa huduma jumuishi za kifedha Tanzania, na akasisitiza kuwa kipaumbele kitolewe kwa makundi maalum ya vijana na wanawake. Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu amesema wataalamu wa uchumi duniani wanaeleza kwamba jamii ambayo imejengea utamaduni wa kujiwekea akiba katika asasi za kifedha ina fursa kubwa ya kupata maendeleo endelevu na ya haraka. Mapema, gavana wa Benki Kuu Profesa Benno Ndulu amesema matokeo ya tathmini iliyofanyika yanaonyesha kwamba wananchi walio karibu na huduma za fedha wameongezeka kufikia asilimia 86 mwaka 2017 ya Watanzania ikilinganishwa na asilimia 29 ya mwaka 2012. Nikiripoti Wimbi la Habari, Munira Kaoneka, City FM Radio.
Naam, shukrani sana Munira Kaoneka kwa taarifa yako hiyo nzuri, ikiwa inasema kwamba Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema uwepo wa uchumi imara na unaokua kwa kasi ni miongoni mwa vigezo vinavyochangia ukuaji wa haraka wa sekta ya fedha hapa nchini. Na katika taarifa nyingine, na tunaarifiwa kwamba Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Wiliamu Lukuvi leo amemaliza mgogoro wa ardhi katika eneo la Vingunguti Mtambani inahusisha wakazi 7,000 waliopo katika vyumba 4,000 na mmiliki wa kampuni ya PMM Limited, mgogoro ambao umedumu kwa muda zaidi ya miaka 5. Mwanahabari wetu Musa Mkilanya anatuhabarisha juu ya taarifa hiyo.
Mgogoro huo ambao umeanza tangu mwaka 2012 baada ya kampuni ya PMM kutaka kuwaondoa wananchi waliopo katika eneo la Vingunguti Mtambani kwa lengo la kuendeleza uwekezaji katika eneo hilo. Hata hivyo, pamoja na mwekezaji huyo kuwashirikisha wananchi katika kila hatua ya kuwaondoa kwa kuwalipa fidia, huku akiwataka wananchi hao kutokuendeleza makazi yao, ndipo wananchi wakachoshwa na subira ya muda mrefu wakisubiri kulipwa. Akiwa katika mkutano uliowakutanisha waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, mkuu wa wilaya ya Ilala, mbunge wa Segerea, diwani pamoja na wenyeviti wa serikali za mitaa, meneja wa kampuni ya PMM Deogratias Chacha akaahidi kuwalipa wananchi hao fidia baada ya siku 90.
Na nikiri tu kwamba mazungumzo juu ya mradi huu na wananchi yalianza nyuma kidogo, na kuna wakati tulianza kwenda locally kwa maana ya mazungumzo ya mtu mmoja mmoja na PMM mwaka 2014, lakini 2015 tulishauriwa na baadhi ya donor partners kwa ajili ya mradi wetu kwamba ni vizuri tukapata vibali vya mamlaka za serikali, lakini na baraka za kuwekeza tunachotaka kukiwekeza hapa. Tulifuata procedure zote na mwaka huu mwanzoni tulipata kibali cha mazingira na wananchi tumekaa nao vikao vingi, nikawa brief vitu vyote vilivyokuwa vikiendelea. Lakini sasa wananchi wanachotaka kujua ni kwamba lini wanalipwa pesa yao na lini wanaondoka hapa. Mchakato tuliokuwa tunaufanya inatokea pale tu panapokuwa na maslahi ya umma. Kilichokuwa kikiendelea kilikuwa kina prolong procedure, japo kwa financial institutions ambazo tuna mahusiano nazo zilikuwa zinahitaji huo mchakato ukamilike, kwa hiyo hatukuwa na namna ya kuepuka. Leo nimekuja na mkurugenzi wa fedha hapa kwa ajili ya kutoa hiyo commitment. Ninaomba niwahakikishie wananchi wa Vingunguti kwamba mchakato uliokuwa unatuchelewesha umefikia hatua za mwisho, na kwa maana hiyo tunaahidi kutokea sasa ndani ya siku 90 wote tutaanza kuwafidia.
Hata hivyo, wananchi hawakuwa tayari kuendelea kusubiri, hali ambayo imepelekea waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Wiliamu Lukuvi kuingilia kati ili kumaliza mgogoro huo.
Mradi huu sisi serikali hatuutambui. Huu ni mradi wake wa uwekezaji, yeye mwenyewe ametaka kupata faida, sijui kufanyaje, shauri yake. Nchi hii inaruhusu kila mtu kuwekeza lolote, lakini mradi huu msiuunganishe na serikali. Na kero yenu hii ya tangu 2012 msiunganishe na serikali hii ya awamu ya 5, kwa sababu hii imeanza siku nyingi. Haya ni mambo yenu, na jambo lenyewe limefanyika kinyume cha utaratibu. Huwezi kuondoa watu 70,000 kienyeji namna hii. DC hana habari, diwani hana habari, mkurugenzi wa halmashauri hana habari. Sisi Wizara ya Ardhi unaweza kusema tuko mbali, basi hata mbunge tu angekuwa anajua. Kwa hiyo sasa mawili hapa yafanyike. Nyinyi wananchi, kama mnafikiri bado mnayo fursa ya kusubiri uongo huu uendelee kwa miaka yote, endeleeni. Kama mnafikiri amewadanganya vya kutosha, leo mimi namwelekeza huyu kwamba wafungulie minyororo, nyumba zao zote na mali zao zirudi mikononi mwao, lakini amewachelewesha biashara, awalipe hasara aliyosababisha. Sheria yetu ingekuwa hapa ni mahali pa serikali, tunataka kuchukua sisi, kila baada ya miezi 6 Kama tulichokuandikia hatujakulipa, tunakuongezea 7%. Kama tukipitiliza tena hatujakulipa baada ya miezi 6, tunalipa na fidia nyingine. Haya ni maelekezo, na kuna watu walishaenda mahakamani ikahukumiwa hivyo na serikali, tumekuwa tunatekeleza. Kwa hiyo nyinyi mliokuwa mnatakiwa kufanyiwa tathmini hapa, mungetakiwa kwanza kulipwa thamani ya ardhi, halafu ndipo ujue bei ya nyumba.
Baada ya kauli ya Waziri Lukuvi iliyohitimisha mgogoro huo baina ya PMM na wakazi wa Vingunguti Mtambani, ndipo mkuu wa wilaya ya Ilala Sofia Mjema akaahidi kurejea tena na wataalamu kutoka manispaa ili kufanya urasimishaji wa maeneo ya wananchi hao.
Mimi kama mkuu wenu wa wilaya pamoja na manispaa tutakuja kuhakikisha tunawarasimisha, maana kurasimishwa ni kwamba mtakaa, nyumba zenu hazibomolewi, eneo lenu halichukuliwi, ili muishi na muone matunda ya serikali ya awamu ya 5 ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Tarehe 3 mjiorodheshe, muweke, tunakuja kufanya urasimishaji, kila mtu apate hati, aishi vizuri.
Nao wananchi wa Vingunguti Mtambani wakaeleza hisia zao baada ya Waziri Lukuvi kuhitimisha mgogoro huo.
Ninaitwa Agnes Katimba au Mama Chama maarufu. Kwa kweli tumeathirika kiasi kikubwa sana, maana majumba yetu yana wapangaji, mpaka sasa hivi wapangaji hakuna, nyumba zetu zimetoboka, mabati yanavuja, zimepasuka, tumeshindwa kutengeneza, maana tuliambiwa tusitengeneze, na ukishatengeneza ina maana yale matengenezo yako yale hayatahesabiwa. Namwambia waziri wangu Mheshimiwa Lukuvi kwa uamuzi aliyofikia, Mungu awabariki sana.
Bwana Suleiman Hamadi maarufu Bashraf, natokea Vingunguti Mtambani. Suala la waziri nimelipokelea vizuri vizuri sana kweli kweli, tena nashukuru kutokana na waziri alivyokuja kutufungua vichwa, na sisi wana Vingunguti tumelipokea kwa furaha kubwa sana.
Mimi naitwa Mama Koli, yaani nimefurahi hajaitokea. Maana tumechoka. Karibia miaka 5 anatusumbua, eh? Tunapigwa picha, tunafanya nini? Anatuambia eneo kashalipa fidia serikalini, si ndo tulipwe, sijui nini na nini mpaka leo. Kila tukimuuliza anatuongezea kalenda. Msijenge nyumba, msifanye nini, ukipangisha mpangaji akikudai kodi yako siku mkinunua hiyo ya kwako utajijua. Kwa hiyo tumechoka, yaani kuja kwa waziri. Tunamshukuru sana. Asiishie hapa. Aendelee akaangalia na sehemu zingine mambo yako hivi hivi. Wenyewe wanatunyanyasa sisi tuliokuwa chini huku.
Katika jitihada za Wizara ya Ardhi ya kutatua migogoro ya ardhi hapa nchini, wizara hiyo inaendelea na mpango wa kurasimisha maeneo yenye nyumba zilizojengwa kiholela ili kuwezesha wananchi kuwa na umiliki halali wa makazi yao sambamba na kuweka miundombinu ya barabara na maji. Nikiripoti Wimbi la Habari kutoka jijini Dar es Salaam, Musa Mkilanya wa City FM Radio.
Naam, shukrani sana Musa Mkiranya kuweza kutuandalia taarifa hiyo nzuri kabisa ya kijamii inayosema kwamba waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Wiliamu Lukuvi leo amemaliza mgogoro wa ardhi katika eneo la Vingunguti Mtambani inayohusisha wakazi 7000 waliopo katika nyumba 4000 na mmiliki wa kampuni ya PMM Limited, mgogoro ambao umedumu kwa muda zaidi ya miaka 5. Kuhusu wakati ni saa 2 na dakika 35 kwa saa za Afrika Mashariki. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, hii ni 91.7 City FM Radio ikienda kutangazia kutoka jijini Dar es Salaam, na kipindi hewani ni Wimbi la Habari, tukijaribu kuziangalia zile habari mbalimbali ambazo zimeweza kujiri kwa siku hii ya leo. Na sasa tuelekee katika taarifa hii. Wadau wa utalii jijini Arusha wamempongeza Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla kwa kukubali kuyafanyia kazi mapendekezo yao ya kuwaingiza wajasiriamali wadogo katika utoaji wa huduma za kusafirisha watalii hapa nchini. Mwanahabari wetu Mwanahamisi Simai anatuarifu kuhusiana na taarifa hiyo.
Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa chama cha waongoza watalii Tanzania TATO Wilbard Chambulo wakati akichangia mapendekezo ya viwango vipya vya leseni za biashara ya utalii zilizowasilishwa kwao na uongozi wa Wizara ya Maliasili na Utalii jijini humo. Chambulo amesema kwa muda sasa kanuni zinazotumika zinamtaka mfanyabiashara ya usafirishaji watalii awe na magari matatu kwa kiwango cha chini, ikiwa ni pamoja na kulipia ada ya leseni ya dola za Kimarekani 2000 sawa na wafanyabiashara wengine matajiri, jambo ambalo limekuwa likiwabagua wafanyabiashara wadogo.
Kuna watu wengine au madereva wetu, hata mimi nao wa kwangu wameanzisha makampuni yao. Mungu awasaidie, na sisi tunataka hivyo Tanzania yetu, kwamba sisi Watanzania wenyewe tufaidi na maliasili tulionayo. Kwa hiyo kupinga hiyo hatupingi, Tunakushukuru na tunakupongeza na tunampongeza Mheshimiwa Rais na hii serikali yetu mpya ya Chama cha Mapinduzi. Tunawashukuru sana kwa kutupa angalau hii. Bado mambo tutaendelea polepole. Kwa tunakushukuru sana kwa dhati. Maana yake ni kwamba tuliomba mwenye kagari kamoja apewe leseni ya dola 200 akafanya naye biashara, tafute tafute, Mungu akimsaidia atanunua ya pili, ya tatu, ya nne. Kwa hiyo ukishafikisha matano kama mheshimiwa alivyoomba.
Nikiripoti Wimbi la Habari, mimi ni Mwanahamisi Simai wa City FM Radio.
Naam, ni kushukuru sana Mwanahamisi Simai kwa kuweza kutuhabarisha kwamba wadau wa utalii jijini Arusha wamempongeza Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla kwa kukubali kuyafanyia kazi mapendekezo yao ya kuwaingiza wajasiriamali wadogo katika utoaji wa huduma za kusafirisha watalii hapa nchini. Hiyo ni taarifa kwake Mwanahamisi Simai, msikilizaji, ambayo umetoka kuisikiliza. Na habari nyingine, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira January Makamba na makamu wa rais hii leo wamefanya uzinduzi wa programu endelevu ya kuifanya Dodoma iwe ya kijani kwa kupanda miti. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Helen Matale ndio anatuhabarisha.
Waziri Makamba amebainisha hayo leo mjini Dodoma, ambapo amesema wana mazingira wanapaswa kuyatunza mazingira katika maeneo yao ili kufanikisha mji huo kuwa na mazingira bora. Amesema mpango huo utahakikisha unauboresha mji wa Dodoma ili uweze kuwa wa kijani na mandhari nzuri ya kuvutia, ambapo amesema hiyo sio kampeni bali ni mpango wa kudumu wa kuifanya Dodoma iwe ya mfano kwa miji mingine nchini.
Kama wana mazingira tufanye jambo au tufanye mambo yatakayoweza kuunga mkono azma hii na sisi kutoa mchango wetu kama ofisi ya makamu rais na kama wewe ili kufanikisha na kuwezesha azma hii ya kufanya mji wa Dodoma uwe na mandhari ifanikiwe. Kwa katika mambo ambayo tulibuni, Mheshimiwa Makamu Rais, kwa maelekezo yako na uongozi wako, ni programu hii ya kufanya mji wa Dodoma uwe wa kijani ili uwe na mandhari nzuri na ya kuvutia. Mheshimiwa Makamu Rais, hii ni program, sio kampeni. Kampeni huwa ni jambo la muda mfupi tu linakwisha. Hii ni program ya kudumu ya kufanya mji wa Dodoma uwe wa kijani.
Hata hivyo, Waziri Makamba amesema kampeni hiyo ya kuifanya mji wa Dodoma kuwa wa kijani ni kuunga mkono wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Magufuli wa kuhamishia makao makuu mkoani Dodoma. Nikiripoti Wimbi la Habari, Helena Matale wa City FM Radio.
Naam, shukrani sana Helena Matali kwa kuweza kutuhabarisha habari hiyo kutoka kwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira January Makamba na makamu wa rais hii leo, ambapo ameweza kufanya uzinduzi wa programu endelevu ya kuifanya Dodoma iwe ya kijani kwa kupanda miti. Asante sana kwa wote ambao tunaendelea kwa pamoja ndani ya kipindi hiki cha Wimbi la Habari. Mimi naitwa Musa Khalid, tuko pamoja mpaka majira ya saa 3 kamili za usiku. Na taarifa nyingine tunaarifiwa kwamba mikoa ya Lindi na Mtwara inatarajiwa kuondokana na changamoto kuwepo na umeme kutokana na TANESCO kufadhiliwa na JICA. Taarifa zaidi huyu hapa Munira Kaoneka anatuhabarisha zaidi.
Wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa shirika la umeme nchini TANESCO wamewahakikishia wakazi wa mikoa ya Lindi na Mtwara tatizo la kukatika kwa umeme litabaki kuwa historia kutokana na kupata ufadhili wa serikali ya Japani kupitia shirika la JICA. Makamu mwenyekiti wa bodi ya TANESCO Dr. Alexandra Kiaruzi amesema hayo wakati akizungumza na wanahabari, ambapo amesema wamekwishafanya maongezi na shirika la JICA na watajenga mitambo hiyo ya kufua umeme. Amesema JICA wameahidi kutengeneza mitambo ya kufua umeme megawati 300 na utaingizwa katika gridi ya taifa, hali ambayo itasaidia kuondoa kabisa tatizo la umeme katika mikoa hiyo iliyoko kusini mwa nchi.
Fanya maongezi na serikali ya Japani kwa kutumia shirika lake linaitwa JICA, watajenga mitambo ya kufua umeme wa megawati 300 hapa Mtwara. Kuna shirika lingine la Kijapani linaitwa Sumitomo kwa sasa hivi wanajenga mtambo wa megawati 240 pale Kinyerezi.
Nikiripoti Wimbi la Habari, Munira Kaoneka, City FM Radio.
Manaitwa Munira Kaoneka, asante kwa kuweza kuwa pamoja nasi na kuweza kutaarifa kuhusiana na taarifa hiyo ya mikoa ya Lindi na Mtwara kwamba inatarajiwa kuondokana na changamoto ya kuwepo na umeme kutokana na TANESCO kuweza kufadhiliwa na JICA. Ni saa 2 na dakika 41 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Endelea kuwa pamoja nami msikilizaji, kipindi hewani ni Wimbi la Habari, nami naitwa Musa Khalid. Twende pamoja mpaka majira ya saa 3 kamili za usiku.
Uongozi wa kiwanda cha Urafiki Textile kupitia kwa meneja wake Shadrack Nkelebe ametoa siku 14 kwa wapangaji wake kulipa malimbikizo ya pango la vyumba, vinginevyo watatolewa bila kujali hadhi zao katika nyumba hizo. Tukamsikilize meneja wa kiwanda hicho Shadrack Nkelebe akizungumzia swala hilo.
Tumekuwa na shida ya muda mrefu, sio Urafiki tu lakini Tanzania, ambapo watu wanaona mali za serikali kama vile zinaweza zikatumika ovyo, hazina mwenyewe. Wengine wanaita mali ya umma baada ya kusema mali ya watu. Sasa hii ni mali ya watu, sio mali ya umma. Hapa Urafiki tunazo mali mbalimbali, lakini hasa kuna swala la wapangaji ambao tumekuwa nao kwa muda mrefu, na sasa wamegeuka wengine kuwa wapangaji wadaiwa sugu. Wanaona kwamba Urafiki ni shamba la bibi. Sasa mimi naomba niwaambie, bibi mwenyewe kesha kufa. Kwa hiyo hapa sasa aliyepewa hamjui mtu, ni kazi tu. Kwa hiyo mimi naomba niwaambie na ninawatangazia umma na wote ambao tuna uhusiano nao katika shughuli zetu kwamba Urafiki ni urafiki tofauti, ni ya kufanya kazi. Kuna hawa wapangaji zaidi ya 160 ambao wako hapa hawataki kulipa. Hawa ni wale ambao hawalipi. Sasa huwezi ukakaa mahala kwenye mali ya mtu, nyumba ya mtu, wewe unakaa tu. Hata nyumbani kwako kwa baba yako lazima utakuwa unafanya kazi. Kwa hiyo unalipa kwa namna fulani. Sasa hapo unakaa, unalala, unafanya biashara, unapata fedha, mkataba uje ulipe pesa, hautaki. Kwa hiyo tumeamua sasa tutekeleze sheria, kwa sababu hii nchi inaendeshwa kwa sheria na sheria zipo kuhusu tenant lord relationships.
Naam, nchi inaendeshwa kwa sheria na sheria zipo kama ambavyo umeweza kumsikiliza meneja wa kiwanda cha Urafiki Textile kupitia kwa anaitwa Shedrack Nkelebe, ambapo ameweza kutoa siku 14 kwa wapangaji wake kulipa malimbikizo ya pango la vyumba, vinginevyo watatolewa bila kujali hadhi zao katika vyumba hivyo. Bado tunazidi kusonga mbele msikilizaji, katika kipindi cha Wimbi la Habari na habari mbalimbali ambazo umeweza kuzisikia, ikiwemo habari kuu kwamba Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema uwepo wa uchumi imara na unaokua kwa kasi ni miongoni mwa vigezo vinavyochangia ukuaji wa haraka wa sekta ya fedha hapa nchini. Lakini pia umesikiliza Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Wiliamu Lukuvi kwamba leo amemaliza mgogoro wa ardhi katika eneo la Vingunguti Mtambani inahusisha wakazi 7000 waliopo katika vyumba 4000 na mmiliki wa kampuni ya PMM Limited, mgogoro ambao umedumu kwa muda zaidi ya miaka 5. Bado habari ni nyingi msikilizaji wangu ambazo unapaswa kuweza kuzifahamu zile habari zote ambazo umeweza kuzisikiliza kwa siku hii ya leo. Kikubwa endelea kuwa pamoja nami tukapate kuwasikiliza wadhamini wa matangazo, alafu baada hapo nitarejea ili kuweza kufahamisha pia habari gani ambazo pia zipo katika kipindi hiki cha Wimbi la Habari kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Musa Khalid.
Kama Watanzania sote tunajua hisia imetukuza na kujenga utu wetu. Hisia
91.7 City FM Radio, jiji moja, familia moja, sauti moja.
na ndiyo mwanzo wetu wa kumjali kila mtu. Milango yetu.
91.7 City FM Radio, jiji moja, familia moja, sauti moja.
Jiji moja, familia moja, sauti moja. City Hit FM Radio 91.7 FM Dar es Salaam.
Naam, ni 91.7 City FM Radio Dar es Salaam ndio ambayo unaisikiliza kwa hivi sasa na kipindi bora kabisa cha Wimbi la Habari, kipindi ambacho kinakujia kila siku za Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa kuanzia majira saa 2 na dakika 20 za usiku mpaka majira ya saa 3 kamili za usiku. Dakika ni 15 tu ambazo zimeweza kusalia kwenda kutimia majira saa 3 kamili za usiku. Tukatizame habari nyingine na ambapo tunaambiwa kwamba wakala wa serikali mtandao imesema itaboresha uwezo wa taasisi za umma kutekeleza jitihada za serikali mtandao ili kuwezesha upatikanaji wa huduma na kuboresha mifumo shirikishi ya TEHAMA. Mwanahabari wetu Wandera Joseph anatuhabarisha juu ya taarifa hiyo.
Mkurugenzi mkuu wa serikali mtandao Dr. Jabir Kuwe Bakari amezungumza hayo leo katika hafla ya kutimiza miaka 5 ya utekelezaji wa serikali mtandao nchini, ambapo amesema kuwa serikali imeweza kujenga taasisi inayoweza kusimamia serikali mtandao na kuleta matunda stahiki katika serikali. Dr. Bakari ameongeza kuwa Changamoto zilizopo ni kama udukuzi na mashambulizi ya mtandaoni. Wamejipanga kukabiliana nayo iwapo yatajitokeza, na amesema wananchi wanapaswa kuelimishwa mara kwa mara.
Okay, kama nilivyotangulia kusema pale mwanzoni, serikali mtandao ni matumizi ya TEHAMA kwenye idara mbalimbali za idara na taasisi za umma. Haya matumizi sio mapya. Hapo mwanzoni kila taasisi nyingi tu zilikuwa zimeshaanza kutumia TEHAMA katika utendaji kazi wao wa kila siku. Kilichokuwa kinakosekana, kulikuwa hakuna taasisi au agency ambayo ingeweza kufanya coordination, kutoa usimamizi wa shughuli hizo ili ziweze kufanyika inavyopaswa na ziweze kuleta matunda stahiki kwa serikali na kwa wananchi. Kwa hiyo katika miaka mitano hii, cha kwanza kikubwa cha kunoti ni hiyo kwamba serikali imeweza kuwekeza kutosha kujenga taasisi ambayo inasimamia utekelezaji wa serikali mtandao Tanzania, tukiwa tuna maana ya matumizi ya TEHAMA kwenye shughuli mbalimbali za serikali. Kama nilivyosema kwenye changamoto, hiyo ni mojawapo ya changamoto. Kwenye mambo mazuri pia mabaya yanakuwepo. Jinsi teknolojia inavyokuwa, changamoto za udukuzi na mashambulizi ya mtandaoni yataendelea kukua, yanaendelea na yataendelea kukua.
Hata hivyo, amesema mawakala wamejipanga vyema kuanza kipindi kingine cha utendaji na utekelezaji ili kufanya matumizi ya TEHAMA yaweze kuwa na manufaa zaidi katika utendaji wa taasisi za umma. Nikiripoti Wimbi la Habari kutoka Dar es Salaam, Wandera Joseph, City FM Radio.
Hiyo ni taarifa kwake Wandera Joseph, ambapo ameweza kutuhabarisha wakala wa serikali mtandao imesema itaboresha uwezo wa taasisi za umma kutekeleza jitihada za serikali mtandao ili kuwezesha upatikanaji wa huduma na kuboresha mifumo shirikishi ya TEHAMA. Shukrani sana Wandera Joseph kwa kuweza tuhabarisha taarifa hiyo. Na sasa msikilizaji, mara baada ya kuzifahamu zile habari mbalimbali kubwa ambazo zimeweza kujitokeza leo hapa nchini, na sasa tuelekee moja kwa moja kimataifa ambapo Mwanahamisi Simai yupo kwa ajili ya kutuhabarisha taarifa hizo. Mwanahamisi, karibu uweze kutuhabarisha taarifa ambazo zimeweza kujiri kimataifa.
Asante Musa Khalid kwa kunikaribisha katika habari za kimataifa. Kati ya habari ambazo tuko nazo ni habari kuhusiana na wabunge nchini Uganda wapiga kura ya kuondoa ukomo wa urais. Lakini taarifa nyingine ambayo pia tuko nayo katika mfululizo wa habari za kimataifa ni May amlazimisha naibu wake kujiuzulu kufuatia kashfa ya ngono. Hayo na mengine mengi, ungana nami na taarifa ambayo tunaanza nayo ni taarifa ya wabunge nchini Uganda wamepiga kura ya muswada wenye utata wa mabadiliko ya sheria kuhusu kuondolewa kwa ukomo wa umri wa rais. Jumla ya wabunge 315 ambao ni kutoka chama tawala cha NRM wamepiga kura ya kuafiki kuondolewa kwa kifungo 102 mabano B kinachosema rais hapaswi kuzidi umri wa miaka 75, jambo ambalo sasa linampa nafasi rais aliyoko madarakani kwa sasa Yoweri Kaguta Museveni kugombea tena nafasi hiyo mwaka 2021. Lakini wabunge 62 kwa kiasi kikubwa ni wa upinzani wamepiga kura ya kupinga mabadiliko na wakidai kuwa hiyo ni njama ya NRM kutaka kumrejesha madarakani Museveni ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 73. Na kwa kuwa muswada huo hupitishwa endapo theluthi mbili ya wabunge itaafiki kwa kupiga kura na ya ndio kati ya 434 wanaounda bunge hilo. Hivyo NRM wametumia faida ya wingi wa viti walivyonavyo katika bunge hilo, na muswada huo utakuwa sheria kamili endapo utapitishwa mara tatu. Na waziri mkuu wa Uingereza Theresa May amemlazimisha mmoja wa mawaziri wake wa ngazi za juu Damian Green kujiuzulu hapo jana baada ya uchunguzi wa ndani kugundua kwamba alitoa taarifa zisizo sahihi kuhusu ngono ya mtandaoni katika ofisi yake bungeni. Green alitiliwa mashaka pale ambapo gazeti la Sunday Times liliporipoti mwezi uliopita kwamba mnamo mwaka 2008 polisi waligundua ngono katika kompyuta yake ya ofisi ya Baraza la Wawakilishi la Uingereza. Green hata hivyo amekanusha madai hayo. Kujiuzulu kwa mmoja wa washirika wa kuaminika wa May aliyemsaidia kukisogeza mbele chama chake kilichogawanyika ni pigo kubwa, akiwa yupo katika harakati za mwaka wa mwisho wa kujadili mchakato wa kujiondoa katika Umoja wa Ulaya unaojulikana kama Brexit na unaotarajiwa kumalizika mwaka 2019.
Tuhitimishe kimataifa kwa taarifa kuhusiana na kitisho kilichotolewa na Rais wa Marekani Donald Trump cha kuzuia ufadhili wa nchi zinazopinga uamuzi wake kwa kuutambua Jerusalem kama mji mkuu wa Israel kupitia kura iliyopigwa leo katika Umoja wa Mataifa kimekosolewa vikali na kundi moja la Kiislamu na limeitaja kuwa hatua hiyo ya Trump ni ya uonevu. Naye balozi wa Marekani wa Umoja wa Mataifa Nikki Haley amesema katika ukurasa wake wa Twitter na kupitia barua aliyowatumia wanachama 193 wa Umoja wa Mataifa siku ya Jumanne iliyopita kwamba Marekani italipiza kisasi dhidi ya nchi zitakazopiga kura ya kuunga mkono azimio la mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa la kupinga uamuzi huo wa Trump. Haley amesema Rais Trump amemtaka awasilishe kwake majina ya nchi zote zitakazopinga. Na taarifa hiyo ndio ambayo inakamilisha wimbi la habari kimataifa. Nirudi kwako Musa Khalid ili nawe uweze kuhitimisha ndani ya kipindi hiki, lakini pia shukrani msikilizaji, na nikutakia usiku mwema.
Naam, ni kushukuru sana Mwanahamisi Simai kwa kuweza kutufahamisha zile habari mbalimbali ambazo zimeweza kujiri kimataifa, na hiyo ndio taarifa ambayo imeweza kutukamilishia wimbi la habari kwa siku hii ya leo. Labda nikukumbushe kwa muhtasari msikilizaji wangu kwa yale ambayo tumeweza kujiri nayo kwa siku hii ya leo. Ni pamoja na hii: Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Wiliamu Lukuvi leo amemaliza mgogoro wa ardhi katika eneo la Vingunguti Mtambani inahusisha wakazi 7,000 waliopo katika vyumba 4,000 na mmiliki wa kampuni ya PMM Limited, mgogoro ambao umedumu kwa muda zaidi ya miaka 5. Na vile vile taarifa nyingine ambayo umeweza kusikiliza msikilizaji wangu ni pamoja na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema uwepo wa uchumi imara na unaokua kwa kasi ni miongoni mwa vigezo vinavyochangia ukuaji wa haraka kwa sekta ya fedha hapa nchini. Lakini pia mikoa ya Lindi na Mtwara inatarajiwa kuondokana na changamoto kuwepo na umeme kutokana na TANESCO kuweza kufadhiliwa na JICA. Hizo ndio taarifa ambazo msikilizaji wangu umeweza kuzisikiliza kwa siku hii ya leo. Mimi nikushukuru sana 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 kwa kuweza kutegea sikio 91.7 City FM Radio katika kipindi hiki cha Wimbi la Habari, ambapo tumeweza kuanza majira saa 2 na dakika 20 mpaka hivi sasa zimesalia takriban dakika 6 ili kuweza kwenda kutimua majira ya saa 3 kamili za usiku. Leo kuendelea kipindi hicho kwa siku hii ya leo, mimi naitwa Musa Khalid. Wimbi la habari lingine ni hapo kesho, usikose kuwa pamoja nasi. Endelea kuitegea sikio City FM Radio kwa vipindi ambavyo vinaendelea kwa usiku huu wa leo, na kuacha na wimbo kwa Mlimani Park Orchestra wakiwa nakwambia tangazia mataifa yote. Asante na nakutakia usiku mwema.